Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tangu msiba wa Ruge Mutahaba ulivyotokea mpaka leo, kila mtu amekuwa akiwaza ni jinsi gani anaweza kumwenzi Ruge Mutahaba katika yale mema ambayo amemfanyia na katika makubwa ambayo amewahi kuyafanya kwenye nchi yake na jamii yake ambayo imemzunguka, kama wasanii, maproducer na watu tofauti tofauti, hata wanasiasa, jinsi ambavyo amewagusa. Kila mtu anawaza anawezaje kumwenzi. Lakini kinachotrend ni ile idea ya Madee Ali ambaye yeye ameona ni vema sana kuja na movie ambayo itaelezea maisha ya Ruge Mutahaba kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kupitia Twitter, Madee alitweet, wazo: kama wewe ni mtunzi mzuri wa filamu, basi huu ni muda mzuri wa kutengeneza filamu ya aina ya maisha ya Boss Ruge, namna alivyoishi, ili vizazi vijavyo vikija kuona aina ya mazishi ya Boss Ruge, namna alivyozikwa, wasiwe na maswali mengi kuuliza alikuwa ni nani. Afu akamalizia kwa kuandika wazo. Kwa hiyo wazo la Madee Ali ni kwamba watu waje na movie, watu waje na movie ya maisha ya Ruge Mutahaba ili vizazi vinavyofuata viendelee kumuenzi na kujua kwamba alikuwa ni nani na alifanya nini. Wewe una mawazo gani juu ya wazo la Madee? Drop your comment. Mimi napita nao the one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page yetu Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.